Kamba. Sasa utaendelea kujificha huku mpaka lini? Maana unajificha hivi na unaendelea kukaa mwa watu mpaka lini? Mimi nimekufuata ili turudi nyumbani, kwa sababu yale mambo yashaisha. Mimi Levina nimemweka sawa, mambo yote yameshaisha. Kwa hiyo kama hili jambo lilikuwa kifamilia, litaisha kifamilia. Kwa hiyo turudi tu nyumbani.
Wewe unahisi mimi nikirudi nyumbani Levina nitamwangaliaje? Au yeye ataniangaliaje mimi usoni?
Hamna, Levina hana shida. Kwa sababu nishaongea naye kila kitu kipo sawa. Ni swala tu la wewe kutoka hapa kwenda nyumbani. Utaishi kwa watu mpaka lini? Unajificha ficha eh?
Kwa hiyo naamini kabisa kwamba nikifika pale Levina hato panic.
Hawezi kufanya chochote. Kwa sababu mimi nishaongea naye kila kitu. Umeona? Kwa sababu yule pale ni ndugu yako, baba mmoja mama mmoja. Hawezi kuwekea kinyongo kuliko mimi tuliokutana kwa baba. Na hata siku nyingine ukitaka, ukishajiona mambo yako hayo, umejihisi hayo mambo yako, wewe nitafute mimi kwanza nikupe ushauri. Umesikia eh?
Kwa hiyo ningekutafuta wewe fresh.
Ndio, nakupa ushauri ili ujue ufanye nini kabla ya kukurupuka kama mwanzo. Ah, mimi nenda kachukua vitu vyako, mimi nakusubiria hapa.
Sawa.
Basi. Haya, mimi nakusubiri hapa.
Asalamu alaykum bwana Mkamba.
Wa alaykum salam.
Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Bwana Mkamba, kwanza samahani kwa kukutoa kwenye shughuli zako.
Bila samahani.
Sisi bwana, kuna jambo limetuleta tena la umuhimu kuliko majambo yote ambayo mimi nayo tumefanya. Mimi ndugu yangu nimepata mchumba, na huyu mchumba nataka kumuoa awe mke wangu. Nimekuja hapa kwako, nataka nikuagize upeleke barua niweze kuchumbia yule mwanamke awe mke wangu.
Sawa. Hiyo barua napeleka wapi?
Mkamba, hiyo posa inakuja nyumbani kwangu.
Ah?
Hey. Pale nyumbani kwangu amefika shemeji yangu kutoka kijijini. Na huyo shemeji yangu wamekutana na huyo bwana Mponda. Wameongea yote mambo yao, wamemaliza. Wewe ni kupeleka barua tu. Mambo yote yanaenda sawa.
Ni watu hofu. Hilo jambo limewezekana kabisa. Tena limeshafanikiwa. Labda niwaulize, huyo mwanamke anajua kama yeye ni mwanamke wa 13?
Anajua.
Anajua. Anajua eh?
Umemaliza haya.
Na kingine bwana Mkamba, nikutoe hofu. Sawa eh? Mimi ninachokitaka, ukipeleka hiyo barua kwenye ile familia kwa ndugu yangu kule, sawa, ukipeleka hiyo barua wewe pale usiondoke, majibu subiria leo leo ili uunganishe na mahali pale pale. Mimi ikiwezekana kesho tu nichukue jiko nipeleke ndani. Jambo liende kwa haraka zaidi.
Hilo limekwisha.
Sawa, hilo
jambo limekwisha. Yaani wewe jiko umepata, andaa tu cha kupikwa kipikwe.
Sasa tusipoteze muda.
Sawa?
Basi sawa. Mimi cha kufanya hapa sasa nikupe mzigo kwanza. Nikupe mapesa haya ili uende nayo kule kwa ajili ya kurekebisha jambo letu. Yaani bwana Mkamba usiharibu, usicheleweshe mambo.
Mimi barua nimeipokea. Lakini hilo ambalo mnasema ndoa ifungwe kesho, hiyo haiwezekani. Kwa sababu sisi tuna wazazi wetu. Tanga kule kuna wajomba zetu, baba zetu wadogo, lazima tuwape taarifa ili tusikize na wao wanasemaje. Sasa kutokana na hilo, naomba mtugaie wiki moja.
Shemeji, wiki moja?
Ndio.
Ah, shemeji. Wiki moja ya nini? Mimi si nipo shemeji yako. Nitalisimamia hili jambo kwa haraka sana. Wewe usio na wasiwasi. Hakuna hata haja ya kuja hao watu wa Tanga.
Shemeji, mimi ndio naolewa. Nimeomba wiki moja.
Ah, shemeji usifanye hivyo. Anaweza kagaili yule. Ili jambo anataka tufanye haraka haraka. Au mke wangu unasemaje?
Mume wangu, wewe ulisikia wapi ndoa ya haraka haraka kiasi hicho? Ni ndoa gani hiyo? Madamu mwenyewe muhusika amesema tusubiri, mtupe na sisi nafasi kwanza tuwasiliane na ndugu zetu, alafu tutawapa mrejesho.
Halafu kama hela ipo sawa, kuhusu swala la vyakula, sijui sherehe, hata ukisema kwamba watumie ndugu zako nauli leo ili kesho waje ndoa ifungike, yaani freshi, hakuna tatizo. Yaani ni wewe tu hapo, ni wewe tu kusema bana, mimi sawa nimelizia, kesho ndoa ifanyike, hakuna tatizo. Hata ukitaka pesa sasa hivi zitolewe, watumie wazazi wako, watumie wa kina kaka, kina baba. Sasa vya ndugu yangu.
Kwani nyewe mnataka mke au mnamtaka nani?
Yaani sisi tunataka kuoa. Sisi tunataka kuoa, ndio maana nimekuja mshenga mpaka kwako muhusika.
Hamjakubaliwa? Mimi si ndo naolewa? Nimekubali, nimesema barua nimeipokea. Namaanisha kwamba nimekubali kuolewa, ila naomba wiki moja. Kwa hiyo sasa hatuelewani wapi?
Basi shemeji. Hilo tu basi. Bwana huyu amesema tumpe wiki
moja.
Kwa hiyo nenda kamwambia Bwana Mponda amekubaliwa. Lakini asubiri ndani ya wiki hii.
Bwana Mkamba, alete maneno sasa.
Nimefanya kama mlivyoniagiza, lakini lile jambo limekuwa gumu sana ndoa kufungika kesho, kwa sababu pale nyumbani wapo wanawake tu na yule binti wana ndugu zao huko mkoani. Kwa hiyo wenye maamuzi ni na watoto wa kiume, hivyo wameomba tuwape wiki
Wiki moja. Mkamba, hata kama ungeniambia siku mbili mbele zingekuwa ni nyingi kwangu. Nishakwambia ndugu yangu, huwezi kuwashawishi ili jambo liende kwa haraka, ili mimi kesho nifunge ndoa. Na ndio wiki moja mbele, rafiki yangu.
Lakini Mponda, wiki moja sio mbali, vumilia tu.
Wewe wiki moja unaona kama ni ndogo sana, mimi kwangu ni kubwa sana. Kama nikishindwa kula mimi nitaliwa mimi,
Usipokula
ila sio mbaya, nitalifanya hili jambo kwa upande mwingine. Sasa hiyo sio kazi yako wewe. Kwa hatua uliofikia hapa, na kushukuru kwa msaada wako. Huko mbele nitamalizia mwenyewe. Kwa hiyo unaweza ukaenda. Sasa unajua kuna mwachia nani hapo? So unaweza mwenyewe kunywa. Ah. Sawa wewe au sawa wewe nenda, nenda.
Karibu.
Niko karibu. Sasa mshirika, mimi nimekufuata. Mlikuwa mnanipigia kelele kule vilingeni. Mara bwana Mponda atoi, bwana Mponda afanye hivi, bwana Mponda. Sasa kwa taarifa niliyekuja nayo, bwana Mponda ameshapata nyama.
Wewe usiniambie.
Kwa hiyo sasa kazi ni kwako. Wape taarifa washirika wa Geilo, wa Bagamoyo, wa Sumbawanga, wa Mtwara, wa Mueda, wa Namatili, usiwasahau wale wa Iringa wale. Wale usiwasahau wale. Unanielewa?
Nakuelewa.
Wa Mbamba Bay. Akina Baba Sele, au usiwasahau. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Waje. Sasa kelele tena sitaki. Oh, rafiki yako unanitetea, unafanya hivi. Mimi bwana yeye sikuwa ananitetea. Nilichokuwa nakitaka mimi sasa hiki. Mambo yetu.
Mambo yetu yale.
Umeelewa mshirika?
Nimekuelewa.
Wapi taarifa hiyo? Na usisahau.
Imefika.
Narudi.
Sawa.
Dada, nimesikia kila kitu.
Kuhusu nini?
Dada, kumbe ni mchawi. Mimi nilijua wachawi ni wazee tu huko mitaani. Nasikia habari zako sana kuwa wewe ni mchawi, ila siaminiki. Leo nimesikia kwa masikio yangu. Dada, kwa hiyo umri wako mdogo uchawi unakupeleka wapi dada? Eh?
Sikiliza, Mambo yangu hayakuhusu.
Yananihusu mimi mdogo wako, ni lazima nijue kuhusu mambo yako.
Hayakuhusu mambo yangu.
Dada, vitu unavyokuwa unavyofanya ni
He, unaenda wapi tena? Mrs. Mponda mtarajiwa.
Nafika huko barabarani kunyosha miguu. Nimechoka kukaa ndani.
Toka nilione jua hili tangu nizaliwe nikajitambua, sikuwahi kuona harusi ya haraka haraka kama hii ya kwako. Yaani harusi utazani msiba wa Kiislamu.
Amefanya hivyo kwa sababu.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu ananipenda.
Hawa wanaume yaani mtu kakuona siku moja tu, siku moja amesha kupenda.
Tabu, usimlaumu kwa sababu wazazi wetu hawaja kurupuka wakati wanatuzaa.
We
Watoto kutoka Tanga sisi. Hatujawahi kumwacha mtu salama.
Haya, uende basi uwahi kurudi we mke wa mtu, Mrs. Mponda.
Unataka kunipita kama hujaniona.
Kwa unataka nifanyaje?
Habari yako?
Salama.
Unajua Mwenyezi Mungu ameandaa kitu special ndani yetu, ndio maana huwa tunakutana. Kwa hiyo ungenipa nafasi ili tuweze kuzungumza kama hutojali.
Mimi nahisi katika ubongo wako kuna matatizo ya kumbukumbu, kwa sababu nakumbuka nilishakwambia unaponiona acha kujifanya unanijua sana.
Labda tu nikwambie kitu kimoja. Unajua wasichana wengi wa mtaa huu huwa wanatamani tu hata niwasimamishe kuzungumza nao. Kwa hiyo wewe umepata fursa, hebu itumie hii fursa.
Mimi sipo ulipo wewe, sijui unaelewa. Alafu sipendi yani nikimwambia mtu kitu anajifanya haelewi. Acha kunifuatilia, acha shobo ukiniona.
Basi hata jina. Una ujasiri gani wa kunikataa huyu mwanamke?
Unataka kutuchanganyia rangi. Sikiliza bwana, na unisikilize kwa umakini, kwa sababu wewe usione kichaka tu unataka kujisaidia. Unamfahamu yule ambaye ulisimama naye?
Simfahamu.
Sasa yule ni mwanamke wa Mponda mtarajiwa. Na siku mbili tu ndoa yake inapita. Sasa kama unataka kujizima data, jizime data. Maana kila kichaka unataka kujisaidia. Wanawake kibao mtaani hapo umewazalisha. Sasa kwa pale mafuta yatakuhusu. Chaka lile lina miba lile. Nakwambia ile chaka lina miba. Sasa kama unataka kujizima data, mafuta wewe watakupaka.
Sasa kipenzi,
Nyam.
naondoka.
Kwa unaondoka unaniachaje achaje?
Ngoja kuna nani ila leo umenipa mambo mpwido mpwido. Mambo matamu leo.
Ndio hela yenyewe.
Sijai kupata kwingine kokote.
Devi, shughuli yote hela yenyewe ndio hii.
Nitakutumia baadaye.
Baadaye hiyo saa ngapi tena?
Saa 12 hivi najua kwa mambo ulionipa. Nitakutumia baadaye.
Hivi wewe una geto?
Ninalo.
Kama unalo, kwa nini umekuja kufanya uchafu na dada yangu kwenye nyumba ya familia?
Sikiza bro. Mimi siwezi kukujibu hilo swali. Muulize dada yako. Ana majibu ya maswali yote.
Sikiza nikwambie, iwe mwanzo na iwe mwisho kuleta kwato zako pale nyumbani kuja kuendelea kufanya uchafu wako na dada yangu kwenye nyumba ya familia.
Sikia. Sio kila mtu akumletea mchezo. Next time utaumia.